Sikubaliani na mtu yote anayeona huo usajili umefeli. It's too early.
Haujafeli, lakini sasa wanacho kiu
Kwa
Gia ya
yao.
mfano,
kuanzia iko nje ya matarajio.
Yes.
shida iliyopo, timu ilikuwa na kocha mpya, ameanza upya.
Upo sahihi.
Yaani haiwezekani unamuona yule Moussa Balla Conte. Mimi nikasema leo hii labda usajili wake Yanga walipigwa. Kwa sababu sijawahi kumuona akicheza.
Yaani unajua
Kwa sababu kocha unaweza ujue mpira na mambo ya kinani, unaweza akaja kocha mwingine. Aziz Andabwile akaambiwa kaa benchi, uchezaji wako mimi siuelewi, mimi namuelewa Moussa Balla Conte. From there watu watamuona Aziz tena hafai. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema hawa wachezaji sasa hivi ni mapema kuwasema wamekwama.
kwani Azizi kasajiliwa lini? Andabwile.
Aziz Andabwile alikuwepo tangu msimu uliopita na alikuwa anakaa benchi.
Tangu msimu uliopita. Lakini msimu huu ndo
Na sasa cha kuchekesha, msimu uliopita Aziz Andabwile hakuwahi kupenya hata kwa kocha huyu.
Hivi asije kumuona
Sio Gamondi, sio Ramovic, sio Miloud Hamdi.
Miludi.
Miloud Hamdi yeye kukosekana kwa Lideucho wakati ana majeraha, yeye mchezaji wake alikuwa Duke Abuya. Ndio alikuwa anapata na Mudathir Yahya.
Na aling'ara.
So mimi mpaka Romain Folz kama kuna sehemu nilikuwa namshangaa ni kumprefer Aziz Andabwile mbele ya Duke Abuya.
Duke.
Mimi hicho nilikuwa sikubaliani naye. Inawezekana kwenye hizi mechi alizocheza kweli ikawafurahisha wana Yanga wenye timu yao Aziz Andabwile, lakini mimi ukiniuliza umeniwekea Andabwile na Duke Abuya, mimi naondoka na Duke Abuya.
Kwa magoli yale
Kwa hiyo ndio maana nasema mpira una mambo ya ajabu sana. So umeona huyu kocha mpya huyu Mabida sijui
Mabedi.
Mabedi.
Mabedi, ehe.
Ila bwana Yanga mmezidi.
Kitanda.
Mtupunguzie idadi ya makocha bwana.
Anaweza ukashangaa baada ya mechi hii kama kuna mabadiliko yatafanyika kwa kikosi, it's fine.
Mechi ya Jumamosi ya kesho kutwa tu hapa.
Lakini kama wataendelea kuwepo wakaletewa mwenzake mwingine, unaweza kushangaa kikosi kikabadilika tena cha Yanga, kikaja na sura mpya.
Sure. Unajua
Umeona, mimi nilikuwa namuona Romain Folz, mashabiki nimewasikia wanasema ilikuwa sio mchezaji mzuri. Mimi kwenye masikio yangu ngajiambia hawa hawajui mpira.